15, tusoma mstari wa kwanza hadi wa tatu na wa nne. Genesis 15 ama Mwanzo 1, chapter 1 3, line ya kwanza, ya pili na ya nne, ya tatu na ya nne. Hiyo hiyo Genesis ama Mwanzo 16 mstari wa kwanza hadi wa nne. Hesabu kana Ndari kana na Gĩthũngũ Numbers chapter 20 verse 8 to 11, pia tutaguzia 12. Wafalme ama Kings, Mfalme wa Kwanza chapter 7 1 and 2, mstari wa kwanza, wa pili. Samueli wa Kwanza ama First Samuel chapter 15, tasoma mstari wa pili, wa tatu, turuke 7 na 10. Hizo zingine nitasema, wacha kwanza tusome hizo. Wachungaji, tusome haraka, nataka tusome zote, alafu sasa nitahubiri. Kwa hivyo sasa soma. Kwa hivyo kila mmoja apewe microphone, hata Pastor Daniel apewe microphone. Kwa hivyo unatoka huyu unaingia huyu, unatoka huyu unaingia huyu. Haya, soma.
Mwanzo 15 mstari wa kwanza. Baada ya mambo hayo, neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Abramu katika maono. Abramu, usiogope, mimi ni ngao yako, tuzo lako litakuwa kubwa. Verse 2. Lakini Abramu akasema, E Mwenyezi Mungu, utanipa nini hali naendelea kuishi bila mtoto, na mrithi wangu ni Eliezeri wa Damasko? Verse 3. Tazama, hujanijalia mtoto, mtumwa aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye atakayekuwa mrithi wangu. Verse 4. Ndipo Mwenyezi Mungu akamwambia, huyu hatakuwa mrithi wako, mwanao halisi ndiye atakayekuwa mrithi wako.
16.
Mwanzo 16 verse 1. Basi Sarai mkewe Abramu alikuwa bado hajamzalia mmewe mtoto, lakini alikuwa na mjakazi aliyeitwa Hagari kutoka Misri. Verse 2. Basi Sarai akamwambia Abramu, unajua kuwa Mwenyezi Mungu hajanijalia kupata watoto. Mchukue Hagari mjakazi wangu, huenda nikapata watoto kwake. Abramu akakubali shauri la Sarai.
Haya, simamia hapo Hesabu.
Toa ile fimbo yako, kisha wewe na Aroni ndugu yako mwikusanye jumuiya yote ya watu. Halafu mbele ya macho yao uambie mwamba ulio mbele ya macho yao utoe maji yake. Naam, utaufanya mwamba utoe maji, ili jumuiya nzima ya watu na mifugo yao waweze kunywa. Mose akaenda kuichukua ile fimbo mbele ya Mwenyezi Mungu kama alivyoamriwa. Mstari wa 11. Kisha Mose akainua mkono wake akaupiga ule mwamba mara mbili kwa fimbo yake, maji yakabubujika kwa wingi, watu wakanywa pamoja na mifugo yao. Mstari wa 12. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Mose na Aroni, kwa kuwa nyinyi hamkuamini mimi wala kunistahi mbele ya macho ya Waisraeli, basi kwa sababu hiyo hamtaingiza jumuiya hii katika ile nchi niliyowapa.
Wafalme.
Wafalme wa Kwanza 7.
Mstari wa kwanza.
Wafalme wa Kwanza 7 tunaanza pale 1. Naye Sulemani Alikuwa katika kuijenga nyumba yake mwenyewe miaka
Hiyo ni 7.
7:1.
Hebu angalia Wafalme wa Pili.
Wafalme wa Pili 7:1. Elisha akasema, lisikizeni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria.
Ni hapa.
Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akajibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hii halingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Amen. Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza mlango wa 15 na mstari wa kwanza.
Soma tu, soma tu.
Samueli verse
2, 3, 7, 10.
2. Mwenyezi Mungu wa majeshi asema hivi, nitawaadhibu Waamaleki kwa sababu waliwapiga Waisraeli walipokuwa wanatoka Misri. Verse 3. Sasa nenda ukawashambulie na kuangamiza vitu vyote walivyo navyo. Usiwaache hai, ila uwaue wote, wanaume kwa wanawake, watoto wachanga na wanyonyao, ng'ombe, kondoo, ngamia na punda. Verse 7.
7.
Shauli aliwashinda Waamaleki kuanzia Havila hadi Shuri, mashariki ya Misri. Verse 8. Verse 10. Mwenyezi Mungu akamwambia Samueli, ninajuta kwamba nimemfanya Shauli kuwa mfalme. Yeye ameacha kunifuata mimi na hajatimiza amri zangu.
Amen.
Samueli alikasirika, akamlilia Mwenyezi Mungu usiku kucha.
Haya, achia hapo, tutaendelea. Sasa weka Biblia chini. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikufundishe neno la siku ya leo, na hili neno Mungu amenipea wiki hii, na wiki hii tumekuwa na muda mzuri wa kuomba sana, na hapo ndio neno limetokea. Amen. Na neno lile ninaenda kufundisha leo ni kuhusu mambo ambayo shetani hutumia
Amen.
Ndio.
ili atupinge tusije tukabarikiwa na Mungu.
Aha.
Maana Mungu yuko tayari kutubariki, lakini shetani hataki upokee baraka za Mungu.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Ndio maana unaona mambo mengine tunaahidiwa hapa, unanenewa hapa, na Mungu ako tayari kukutendea, lakini shetani ako na mbinu zake anatumia ili uishi kanisani na mashida, ili uishi kanisani hapa mahali unaona watu wanapona hauponi, mahali watu wanabarikiwa haubarikiwi, mahali watu wanapewa kibali haupewi kibali.
Ndio. Aha. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Maana kuna mbinu shetani anatumia.
Aha.
Na leo jumbe ya siku ya leo ni kwamba ukatane na roho ambayo inafanya usitii Mungu.
Ndio. Aha. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maroho ambayo hutumiwa na shetani inakufuata ama inakuigia ya kutotii.
Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Haleluya.
Amen.
Kutotii kunatokana na nini?
Ndio.
Na ushawishi wa shetani.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Ushawishi wa shetani unakuja unazaa karoho kengine kanainukanga ndani ya mtu.
Ndio. Ndio. Aha. Aha.
The moment umenenewa kana kuambia ni hapo noga yokire karoho nyambe njarie na lugha karoho gokagira gakanyita mundu.
Ndio. Aha. Uko na shaka. Aha. Aha.
Amen.
Amen.
The moment umeahidiwa jambo, the moment umeahidiwa jambo, hako karoho kanainuliwa na shetani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hako karoho kakikuja, haleluya, kanafanya uwe na ni kama doubt, uwe na mashaka.
Ndio. Amen. Mashaka. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kala karoho kakikuja, karoho kamashaka ama karoho ka doubt kanafanya usitii Mungu.
Ndio. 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 Amen.
Wangapi tunaelewana?
Unakosa kuamini.
Karoho kau gakunyita na nĩ karoho kahiũkaga ũguo ta mũtego.
Ehe. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Gagukuonia ũndũ ũrĩa ũrerwo na ũrĩa ũhana thaa ici, icio nĩ ta ng'ano.
Ndio. Aha. Aha.
Haleluya.
Amen.
Wangapi ashaiona kitu kama hiyo? Hiyo ni tanga kanavukanga hivi.
Nitangana. Aha.
Hiyo ni mbinu moja shetani anatumia ya kukupinga usibarikiwe na usipokee ahadi yako.
Aha. Ndio. Amen. Niguo.
Haleluya.
Amen.
Na wakati wote umepingana na sauti ya Mungu, maana ako karoho kanakuja kana kuattack.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa unakuwa unapinga sauti ambayo ilinenwa.
Aha. Ndio.
Ukipinga sauti ya Roho wa Mungu, unakuwa wewe si mtiifu tena, na Mungu hapendezwi na watu ambao si watiifu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Roho ile ya kukosa utiifu na inazaa jambo ambalo linafanya usiwe na imani.
Ndio. Ndio. Aha.
Tumeanzia wapi? Hiyo roho ni mbaya.
Aha.
Sema hiyo roho ishindwe.
Ushindwe roho ya mashaka.
Ambia mwenzako na usizoe neno hili, neno ulipokee.
Usizoee neno.
Na hiyo karoho leo tuseme kaondoke kwa maisha yako.
Upokee hiyo.
Hiyo shetani alikuingia ndio usiweze ukabarikiwa, aondoke ndani ya maisha yako.
Ndio. Ndio. The spirit of God.
Kanaanzaga na kukupinga hako karoho kakiinuka, kanafanya wewe upinge sauti ya Roho wa Mungu ambaye alinena.
Ndio. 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 Aha.
Kanaenda kanazaa kutotii, kanaenda kanazaa kana kuondolea imani.
Yes. Ndio. Oh God.
Sasa unaishi kwa ibiwa, na ndio unaona watu wengi, na sitaki watu watoke nje.
Aha.
Kama una shida ya mwili ukae chini.
Niguo.
Sitaki nikihubiri watu kutoka toka nje.
Aha.
Kwa hivyo wĩra ũcio nĩ wanyu maasha. Haleluya.
Amen.
Hata akilala shuda wĩra wanyu nĩ ũcio waca kũrora arĩa marakoma na maroima nja, hiyo ndio kazi yenu.
Aha. Niguo.
Ngai nĩ mwega.
Hĩndĩ ciothe.
Ambie mwenzako nataka ushike hii neno,
Ushike hili neno.
mwambie ushike hii neno, maana ukicheza utaishi kuahidiwa kwa hii madhabahu.
Ulishike hili neno. Ndio.
Mahali Mungu anatenda ukiona, mahali Mungu anaponya kaza ukiona, mahali Mungu anainua ukiona, ukatana na hiyo karoho kakufanya wewe upingane na sauti ya Mungu, kanafanya usiwe mtiifu, kanafanya usiwe na imani.
Ndio. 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 Ndio.
Nisomee Waibrania 11 ndio tushikanishe hapo.
Wahibrania.
Nilikuwa nimeiacha hiyo nikaona ni ya muhimu.
Aha.
Waibrania 11,
Wahibrania 11.
soma usikie. Paka ikiwa wewe huna imani haufurahishi Mungu.
Aha.
Usipofurahisha Mungu hakuna kitu atakutendea. Nisomee kwa haraka Waibrania.
Wahibrania 11 kuanzia mstari wa kwanza. Kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia.
Having faith.
Ni kuwa na hakika mambo tunayotumainia, kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona.
Kuwa na imani ni kuamini mambo, kusadiki.
Ehe.
Kusadiki ni gwĩtĩkia ũtarĩ ũndũ ũngĩtĩkĩtie.
Ehe.
Ni kuamini jambo ambalo unaahidiwa, ambalo haliko karibu, halikai kukuja, haikai hivyo saa hiyo.
Ehe. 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 Niguo. Niguo.
Amen.
Amen.
Tariwe brother, Mungu akwambie saa hii utapokea gari, ukiuga atĩa? Nginya wĩra ndũrĩ, hata kazi huna, na unaahidiwa mambo ya gari. Hiyo karoho kanafanya kazi hivyo.
Ehe.
Na leo nataka tuachane na hiyo maroho.
Amen.
Salimia mwenzako mwambie uachane na hiyo roho.
Wachana na hiyo roho.
Uamini Mungu. Faith is believing and trusting. Hallelujah.
Amen.
For things we don't see with our eyes.
Oh God. Kwa yale mambo tusiyoyaona.
Wĩtĩkia, wĩtĩkio nĩ gwĩtĩkia maũndũ marĩa tũtonaga na maitho, tũgetĩkia nĩ kũrĩ.
Kuamini yale tusiyoyaona, tunaamini
Nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie Ngai haha moe moko, no ndũrĩ wamuona no nĩ ũmwĩtĩkĩtie.
nĩguo.
Ũguo nĩguo Ngai arenda tũikare ũmũthĩ.
Ndio.
Wangapi wanaamini Mungu hapa? Mkono juu.
Oh Jesus.
Aweka chini. Wangapi washaiona Mungu? Mkono juu.
Ehe.
Mbona muamini huyo Mungu na uamini kile anasema?
Ndio.
Ora mashanda la babuzaya.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Geukie mwenzio kumwambie wewe ndio umejifungia baraka.
Wewe ndiye umejifungia baraka.
Maana unaamini Mungu lakini hauna imani na yeye.
No tũrĩ na wĩtĩkio nake.
Andũ aingĩ nĩ moĩ nĩ kũrĩ Ngai na ndũngĩmenyenyia hau.
Wengi wanaamini nĩguo.
Anja andũ a nyũmba nĩ moĩ nĩ kũrĩ Na ndũngĩmwenyenyia hau, gũtirĩ wĩtĩkio na Ngai ũcio.
Ngai. Huwezi watikisa. Nĩguo.
Haleluya!
Amen.
Leo ninataka tubadilike wapendwa, tujue Jehova na tuwe na imani na Mungu, na tukiwa na imani na Jehova, hata napendezwa na watu wenye imani.
Muwe muwe na imani. Ndio. Amen.
Hebu soma hapo usikie.
Ehe.
Ehe.
Tuendelee mstari wa pili.
Ehe.
Okay. Mstari wa pili.
Ehe.
Maana wazee wa kale
Maana wazee wa kale akina manabii, akina Musa, akina Abrahamu, ehe,
walipata kibali cha Mungu
walipata kibali cha Mungu kwa sababu ya imani yao.
kwa sababu ya imani yao. Ndio.
Ndio maana wengine wetu hapa hatujabarikiwa, hatujapokea kile Mungu aliahidi, hatujainuliwa vile Mungu anataka, maana hatuna imani na Mungu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Naye usema walifurahisha Mungu kwa imani yao.
Oh. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Leo nataka ufanye imani yako iinuke, sio kuombewa utaombewa leo.
Ndio. Ndio.
Leo ni wewe utainua hiyo imani, wewe ndio utakatana na hiyo karoho ambaye kanapinga sauti ya Jehova.
Uinue imani. Uikatae. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Wacha kuangalia situation yako.
Wacha.
Geukia mwenzako mwambie wachana na vile huko, wachana na ile situation huko.
Wachana na ile mtu. Wachana na hiyo.
Mungu anaiona na Mungu anaijua.
Mungu anaiona na anaijua.
Wewe shika kile anasema.
Wewe shika kile anasema.
Oh, haleluya!
Amen.
Nigana mara wangapi wananielewa?
Oh, Jesus.
Leo ninataka ubadilishe mawazo yako, ukatane na roho ya mazoea, ukatane na roho ya kutotii, ukatane na roho inapingana na sauti ya Jehova.
Ũmũthĩ ũgarũre meciria. Ũtige mehia na kũragwathĩka ya kũregana na roho wa Ngai.
Uwe na imani na Mungu, uwe na imani na Jehova.
Ũkorwo wĩna wĩtĩkio, ũgĩe na wĩtĩkio na Ngai.
Siku moja tukiwa kwa nyumba,
Aha.
nafundishaga familia yangu, siku nawepewa kuhubiri, hubiri hivi, unaweza pewa uongoze, uongoze hivi.
Aha. Aha.
Nikaambiwa unapoomba omba hivi.
Aha.
Bibi wangu siku moja akaniuliza, ni wĩtĩkio ũrĩkũ ũyũ ũkoragwo naguo kwĩra mũndũ nĩ wahona kansa mbere ya andũ?
Aha. Aha.
Mbere akaniambia ni vizuri kuongea. Akaniambia kone ni ingĩmoyanga marenda haha thutha na nĩ wahona kansa. Andũ matakui.
Matakayo.
Nikamwambia mimi niko na imani na Mungu aliyeniita na sina shaka na yeye.
Akamwambia ndio.
Akiniambia amepona natangaza mbele ya watu.
Yes.
Akiniambia unaenda ng'ambo mbele ya watu.
Ndio.
Akiniambia utainuliwa na gari mbele ya watu.
Yes.
Because nilikataa roho ya kupingana na sauti ya Jehova.
Ndio.
Nilikataa roho ya doubt ndani yangu.
Ya shaka.
Haina nafasi ndani yangu.
Ndio.
Sema leo, Jehova uniondolee roho ya kupinga sauti yako, roho ya kupingana na sauti yako.
Leo uniondoe roho ya shaka, roho ya mashaka ndani yangu.
Sema nimekataa hii roho ya mashaka.
Hiyo roho ya mashaka.
Maana wakati uko na roho ya mashaka inaletaga kifo, na sio lazima ukufe uzikwe, inaleta kifo ya maisha.
Ndio. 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 Aha.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wengine watu tunaahidiwa mambo makubwa, Mungu anataka uamini, atende ajitukuze kwenu.
Ndio. Ndio. Oh.
Haleluya.
Amen.
Atende ajitukuze kwa maadui, atende ajitukuze kwa wale walikulaani, atende ajitukuze kwa wale wanaonaga wewe ni bure, kwa wale wanaonaga hakuna mahali unaenda, lakini kwa sababu huamini Jehova, naye anakuondokea.
Ndio. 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 Oh. Ndio. Oh God.
Haleluya.
Amen.
Unaishi na kutukanwa, kuinukiwa.
Ndio. Ndio.
Wako najiuliza uliokoka wokovu ni ya nini?
Ndio.
Leo nimekuja kuambia, simama imara katika imani.
Oh. Simama imara.
Simama imara katika imani.
Stand still.
Yeye aliyeongea na alianza safari ni mwaminifu, na lazima ataikamilisha.
Ndio. Lazima.
Yeye angalii vile ulivyo, angalii ulizaliwa na nani, angalii ulizaliwa wapi, angalii baba ni nani, angalii mama ni nani.
Oh God. Angalia juu. Ndio. Yes. Angalia juu.
Anataka uamini peke yake na kuchomoa katikati ya watu wengi.
Uamini peke yake. Stand still.
Ikiwa mlizaliwa umaskini, uinuliwe uponye boma yenu.
Oh God.
Haleluya.
Amen.
Neno limetuambia siku moja, Mungu akataka kujitukuza Kwa Waisraeli, hata si kwa Musa.
Ndio. Ndio. Aha.
Alikuwa jitukuza kwa Waisraeli ili waende wakimjua, waende wakimfahamu ya kwamba Mungu tunafuata ni Mungu mkuu, ya kwamba Mungu tunafuata anaweza mambo yote, ambaye Mungu tunafuata ni Mungu mkuu, Akatumia Musa akamwambia, chukua fimbo yako sasa, ambao ulifungua bahari naye, Haleluya, nenda uwekelee kwa mwamba.
Ndio. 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 Anaweza. Ni mkuu. Ache. Ndio. Ndio. Amen. Ndio.
Kuwekelea ni hivi, uwekelee kwa mwamba, na ukisoma huko utasikia, maana nataka kujitukuza kwa Waisraeli wajue mimi ni nani.
Aha. Kuingilia. Aha. Aha. Niguo. Aha.
Bila kugonga uwekelee, nitatoa maji kwa mwamba.
Aha.
Hii maji wanakupiga naye wakunywe.
Niguo.
Haleluya.
Amen.
Na ile roho, hiyo roho inaingiaga kila mtu.
Aha.
Kala karoho kakaingia Musa, baadaye awekelee fimbo akagonga.
Ndio. Aha. Ayaya.
Nani alimwambia agonge?
Hakuna.
Hakuna.
Aha.
Ngai amwĩrire wega mũno, ndĩrenda ndĩgocithie kũrĩ Aisiraeli arĩa matige gũgũthumbũra, mamenye niĩ ndĩ Ngai.
Niguo. Aha.
Rĩu oya mũtĩ waku ũigĩrĩre ihiga ũtekũrĩka ũndũ ũngĩ na ndũkarie, rĩrute maĩ rĩrika naye na kiberebere yake na mahasira na maroho hiyo nimekuambia iko ndani yako, sema hii roho iniachilie.
Aha. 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 Na hasira. Eh. Hiyo roho.
Ndio huyo kwanza abide kwa manegenia. Ukisoma huko utasikia inyuĩ andũ a mũtaiguaga ndũrĩrĩ ici
Mahasira.
mũgakua mũngĩ akĩenyera mũtĩ akambia ku maĩ nĩ moimire, maji ilitoka, maana Mungu lazima maji ingepatikana wasiue Musa.
Ni mahasira. Niguo. Niguo. Aha.
Lakini kwa sababu ya kutotii, sema kutotii, kutokuwa na imani na sauti ya Jehova, ikafanya asiingie Kanani.
Kutotii. Ndio. Yes.
Aliambiwa akiwa Melita, Meta, kwa sababu haukunitii Musa, na nilikuwa ninataka nijitukuza Waisraeli wanijue, wewe hutafika Kanani.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Wewe na Aroni mtakufia kwa milima.
Ehe. Oh God.
Ndio nimesema usipotii neno la Jehova, usipotii roho wa Mungu, utakufa kifo ya maisha.
Ukiangwa. Wathĩki. Oh.
Utaishi mtu amekataliwa.
Ndio.
Huenda Mungu alikuleta Jesus Winner ili ajitukuze kwa maisha yako.
Yes. Ndio.
Watu wenu wajue kuna Mungu.
Ndio.
Waliokuroga wajue walifanya kazi ya bure.
Yes.
Waliokuombea maombi machafu wajue walifanya kazi ya bure.
Wajue.
Waliokuinuliwa ndoa ikaisha wajue walifanya kazi ya bure.
Ni kazi ya bure.
Roho seke holimazia.
Yes.
Mungu anataka kujitukuza kwa maisha yetu.
Ndio.
Naye tunaingiwa na roho ya shetani.
Ndio.
Sema hilo ya shetani niachilie.
Hiyo roho iliachilie.
Roho ya kutotii sauti.
Roho ya kutotii sauti.
Haleluya.
Amen.
Njaa ikashika Samaria.
Ndio.
Maandiko yanasema mji mzima wa Samaria ukazingirwa na Waamaleki.
Aje. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hakuna kutoka, hakuna kuingia.
Ndio.
Neno linaniambia njaa ikazidi na ikaendelea mpaka mavi ya njiwa ilikuwa inauzwa kwa soko.
Ndio. Aha. Ndio. Yes.
Wamama wakafika mahali wakaanza kukula watoto.
Ndio. Oh.
Haikuwa jambo la mchezo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ndio ninasema usiangalie situation yako, hii sauti ya Jehova, hii sauti ya Roho wa Mungu.
Usiangalie. Jesus. Obey the voice of God.
Situation ya Samaria haikuwa ya kupendeza.
Ndio. Ndio.
Watu wamekufa, mifugo imekufa, njaa inaendelea.
Ndio. Ndio. Oh God.
Wamama wakaanza kukula watoto, mavi ya njiwa, maimagutura, mathimagwo na kilo.
Ndio. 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 Ndio.
Unaenda kwa soko ya Githunguri ukasema kilo 2 cia mai ma ndutu,
Aha. Aha. Ya mai ya juu ya tano.
niwekee kilo 3, na wale walikuwa wamekaa vizuri kagunia kilo 50 mai.
Ehe. Ehe.
Situation ilikuwa baya, lakini wakati Mungu alisikia kilio wa Israeli akamwambia nabii Isaia,
Ndio. Nabii Elisha, Elisha, Elisha.
nabii Elisha akamwambia, sasa nimesikia kilio wa Israeli, waambie kesho ugarosio.
Ehe. Ehe. Rũciũ.
Sijui kama hiyo kitu imekuingia kwa mawazo.
Ehe.
The situation ya ng'aragu mpaka watu wanakula mavi, wanakula watoto, hiyo situation.
Kesho. Ehe.
Akaambiwa kaja wewe nabii, waambie kesho wakati kama huu chakula Ya unga safi, sio to mtu, unga safi itakuwa inatoka shekeli moja.
Ndio. Ndio. Tomo. Ndio. Shekeli.
Eh? Hata akinda wa mfalme ambaye alikuwa anasimama kwa kiingilio, hata hakungoja Elisha amalize, kwa sababu ya kale karoho.
Ndio. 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 Yes.
Sema karoho kakainuka, kakupinga sauti ya nabii.
Karoho ya kupita.
Halo, kakapinga kakasema, hata Mungu akuje saa hii, hiyo haiwezekani.
Halo. Ndio. Woko. Haiwezekani.
Yeye angalia situation, aliangalia vile mambo iko, lakini Elisha nabii wa Mungu akamwambia, utaona na macho wewe ambao umepinga sauti ya nabii, wewe ambao umepinga sauti ya Jehova, utaona na macho wewe, lakini hautakula.
Ndio. Niangalia hali. Ndio. Wote. Ndio. Okuona na maitho. Ndio. Ndokuria.
Maandiko yananiambia kulipokucha, unga ikaanza kuuzwa.
Nĩguo. Ndio. Aha.
Tigana na maũndũ marĩa ũragerera.
Wachana nayo.
Ngai nĩ arĩ thigithigi ciake, uga thigithigi.
Mungu ako na njia zake. Thigithigi.
Ngai nĩ arĩ thigithigi ciake, na nĩ ũĩ njĩra iria ageraga.
Na njĩra ciake. Ehe. Nĩguo.
Tiga gũtinda ũkĩriranga ndũĩ, tiga gũtinda ũkĩũrora mũtiathomire, tiga gũtinda ũkĩũrora mwarerirwo na thĩna.
Wachana na hiyo. Wacha kuangalia masomo. Mlilelewa na shida.
Igua thauti ya Jehova, sikia sauti ya Jehova.
Sikia sauti ya Mungu. Igua sauti ya Ngai.
Maana Mungu alisababisha wakoma wanne, walisababisha Samaria mzima ikule.
Ngai nĩetĩkĩrie. Nĩguo. Woko.
Haleluya! Wale wataliamini lile jina la Jehova, wale wataamini sauti ya Jehova, lazima mahali waliko wainuliwe, lazima vifungo lifungwe ufunguliwe, lazima ahadi ya Mungu itimie.
Arĩa megwĩtĩkia, arĩa megwĩtĩkia no kinya harĩa marĩ no kinya, no kinya wetĩkie, no kinya.
Ahadi ya Mungu ni ndio na amen. Maandiko yanasema Roho wa Mungu, sema Roho wa Mungu akaingilia wakoma, akawakaanza kuongea through the Holy Spirit.
Ndio. Roho wa Ngai, Roho wa Mungu, ndio. Yes. Roho, ndio.
Wakaulizana, tukikaa hapa tutakufa na njaa, tukienda kwa Waamaleki watatuua, heri twende watuue.
Taikara rĩrĩa akarotoke reka matũthiĩ.
Oh, the Holy Spirit of God wakasimama kwa imani.
Nĩguo.
Leo Mungu anataka watu watasimama na imani, na kila sauti Jehova ataachilia, na kila neno Mungu ataachilia.
Yes. Ndio. Ndio.
Wasimame kwa imani, wakainuka wakome wanne, wakaanza kutembea wakiambiana mbaya ni mbaya, wakituua watuue.
Wasimame waliokera wakiachia gũthiĩ. Woi. Nĩguo.
Maandiko yananiambia because of their faith.
Ndio. Nĩ ũndũ wa wĩtĩkio
Oh, nĩ andũ aigana tũraiguana?
woko kwa sababu ya imani yao.
Wangapi tunaelewana? Ukiona mtu analala mchunge, because of their faith, Mungu akaweka miguu yao migurumo, wakaanza kutembea na migurumo.
Ndio. Kwa sababu ya imani yao. Ngai agĩkĩra mũrurumo. Oh Jesus.
Wakiwa hapo unawasikia ukiwa Ikinu, wanakuja wakawekwa migurumo, wakatembea na migurumo.
Ndio. Aha. Ndio.
Wao hawajui, wao hawaelewi, lakini faith touches the heart of God.
Migurumo. Hawajui. Hawaelewi. Oh Jesus. Oh Jesus.
Imani inagusa moyo wa Jehova.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Wao hawajui wanaguruma, Pastor George hawajui wanaguruma, lakini wanaguruma.
Hawajui. Hawajui. Lakini wanaguruma.
Msikiko haisikiki kwao, msikiko inasikika kwa maadui.
Ndio. Oh,
Maana alichonena Jehova, kumbuka alinena siku ya kesho, wakati kama huu, unga safi utatoka shekeli 2.
Kusikitarama. Ndio. Ndio. Oh. Shekeli.
Kwa hivyo ni lazima angefanya jambo.
Ndio.
Ngai ndeconorithagia, wewe nĩwe ũmũconorithagia.
Oh, Mungu hawezi akajiaibisha.
Mungu hajawahi jiaibisha, wewe ndio unamwaibisha kwa kukosa imani.
Nĩguo. Wewe niwe mũconorithagia kwa kukosa imani.
Wale tuko pamoja, tupigie Bwana Yesu makofi.
Thank you Jesus. Oh God. Asante Yesu.
Wangapi wanasaidika?
Wote.
Hili neno Mungu aliniambia litabadilisha kikundi kubwa, JESUS WINNER.
Ndio. Rĩrĩkũgarũra andũ aingĩ.
Litabadilisha kikundi kubwa na mashuhuda zitaongezeka.
Rĩrĩkũgarũra andũ aingĩ. Mawĩra nĩmekuongerereka.
Maana hiyo tu ndio inafanya ufewe in your life.
Woka.
Hiyo ndio tu inafanya ukose baraka.
Oh Jesus.
Maandiko yananiambia wakoma wanne wakaanza Tembea.
Maandĩko makaiga. Makechereria.
Kuja wakoma waine hapa.
Mena mango.
Bio bio.
Oko.
Haya, zunguka hivi, angalia hivi.
Aha.
Pangeni neni, shikaneni mikono.
Shikaneni mikono.
Waine ona wĩingĩra ho.
Mango. Mena mango.
Nĩ mũĩ ũrĩa mangũ mahana? Magũrũ matwaragwo ũũ.
Bogoro, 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 bogoro.
Haya, 1 2 3. Wakaanza kwenda.
Aha.
Wanaambiana gũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ, lakini tunaingia kwa hema.
Ndio sasa. Yes.
Mungu akaweka mgurumo.
Ndio.
Zunguka kidogo, akaweka mgurumo.
Yes.
Twende hivi, akaweka mgurumo.
Ndio.
Neno linaniambia mgurumo ikasikika kwa nyumba, kwa hema za Waamaleki.
Ndio.
Wakaambiana, wewe, kuna mambo nimesikia kama mfalme Ahabu na jeshi lote la Samaria wametoka watuangamize. Wote wakachomoka mbio, wakaacha mali yao, wakaacha mifugo, wakaacha unga, wakaacha ngamia, wakaacha farasi, wakakimbia kwa ajili ya imani ya wakoma. Who am I talking to? Leo ninasema, ninaongea leo, atakayeshika neno la Jehova kwa imani, lazima kitu itendeke, lazima kuna kitu inatendeka. Wakoma wakaambiana, tunapenya kwa hema, tunapenya kwa hema. Walipopenya kwa hema, wakakuta adui hakuna. Because of faith. Sema kwa ajili ya imani. Because of faith. Walipoingia kwa hema, wakakuta maadui walienda bila kupoteza wakati, wakaanza kukula. Anzeni kukula hapo,
Anzeni kukula.
Mkae mkae chini.
Yes.
Wakoma wasimamagi. Wakaanza kukula, Wakaanza kukula, Wakaanza kukula Wakaendelea kukula.
Makenyeria kũrĩa. Makenyeria. Irio kũrĩa. Makenyeria.
Mmoja wao akasema, akaingiwa na Roho wa Mungu, sema Roho wa Mungu, akaingia mmoja wao akawaambia, kwa nini tushibe peke yetu? Na Samaria kuko na njaa. Heri mmoja wetu akimbie, aambie mfalme maadui walienda, waje wanyakue mali. Oh, yeah. Haleluya! Mmoja akakimbia na akamwambia mfalme ya kwamba pale tulienda tukakuta hakuna maadui, Waamaleki hatukuwaona, punda zao ziko hapo, farasi iko hapo, ngamia iko hapo, na iliyotwali ya Yeremia. Chakula tumekula tumeiacha. Kwanza ile unga safi tumeiacha hapo, Oh, haleluya!
Tumeiacha. Amen.
Mfalme akaagiza watu ende kuangalia. Walipoenda, kaeni chini, walipoenda kuangalia, wakaanza kuchukua maunga ule akida, sema akida, Katikati ya mng'ang'ano wa kuchukua chakula, ile unga safi waliambiwa, kesho mtakula unga safi, tena na shekeli 2.
Akita. Kesho.
Wakinyakua, akakanyagiwa chini, akaanguka chini, Akakanyagiwa chini mpaka akakufa.
Niguo. Mlinzi wa geti.
Lakini neno la nabii likatimia.
Yes.
Oh, haleluya! Neno la Mungu kupitia kinywa cha nabii likatimia ya kwamba utaona na macho lakini hautakula, utaona na macho lakini hakukula. Leo ninaongea na wewe, wewe ambaye imani iko chini, lift up your faith today.
Inua imani yako.
Inua imani yako leo.
Lift up your faith.
Kuna jambo Mungu anataka kutenda.
Inua imani yako.
Inua imani yako leo. Something is about to happen. Shangilia jina la Jehova.
Oh, thank you, Jesus. Oh God.
Haleluya.
Amen.
Neno la nabii likatimia.
Kiugo kĩa Ngai gĩkĩhinga.
Leo ninataka ukatane na roho ya doubt.
Ũregane na mashaka.
Katana na roho ya doubt.
Ndio.
Guza mwenzako mwambie wewe kataa hii roho.
Kataa hiyo mashaka.
Regana na maroho maya.
Hiyo roho ya shaka.
Magũtũra makuohete.
Ya kutoamini.
Ũtũre na mathĩna haha.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna Najua hata kwa wakati ninahudumu naendaga mara nakuta mwingine umemhudumia miaka imeenda, mpaka namwambia enda uombewe.
Aha. Aha. Aha.
Kwa unashindwa utamhudumia nini ingine?
Nĩguo.
Sababu mimi nimetoa sauti na sio sauti yangu, ni sauti ya Roho wa Mungu.
Aha. Nĩguo. Nĩguo.
Wewe kitu nafanya is very simple, kutii sauti ya Jehova afanikishe kile amekuahidi.
Ũka. Ndio. Oh,
Lakini roho ya doubt ilikupiana, sema hii roho iniachilie.
mashaka. Hii roho ya mashaka.
Sema you spirit of doubt, lose me today, na release from my life today.
This spirit of doubt, you lose uniachilie.
Minyororo ya doubt, sema iondoke leo, sema iondoke leo, sema iniachilie leo.
The spirit of doubt iondoke, iehere leo.
Ithe ndona nginya kũrĩ andũ matararia juu bado haijaondoka. Sema hiyo roho ya doubt, roho ya kupinga sauti ya Jehova leo inifungue.
The spirit of doubt ya kupika, let it loose, let it loose, let it loose, let it loose.
Shake your body. Pia hii roho iniachilie leo. Sema hii roho iniachilie leo. Roho ya kupinga sauti ya Jehova, roho ya doubt ikuachilie.
Iniachilie roho ya mashaka.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Turoho tu turegane na tuo hiyo turoho tunakujaga kukuambia ai hau.
Tũroho twa mashaka twa kwagũka hau.
Haleluya, maana wanakurudishaga kwa situation na yenyewe ina fictional facts.
Ehe. Nĩguo. Ehe.
Ukiangalia situation iko hivyo.
Ehe. Ehe.
Haleluya, unaahidiwa ndoa na hata shosho hakuolewa.
Amen. Ũkerĩrwo kĩhiko. Cũcũ ndahikĩte.
Wacha sasa mama yako shosho hakuolewa, mama hajaolewa, stepmother akaongezewa, aonekana kama atakaa akaenda.
Nyanya. Baba hajarolewa. Ehe.
Haleluya, wewe umeingia hujaolewa, uko na watoto 8 na uliona matanya makuhika.
Amen. We nĩwaingĩra ũkahikio. Ai. Ai.
Haleluya, Ngai ni mwega.
Amen. Hĩndĩ ciothe.
Unaingiwa na hiyo roho straight away.
Ya doubt.
Haha pasa tulio hamwe hapa, pasa tuko pamoja.
The spirit of doubt. Ai.
Mimi hapa ninajua hata kuna watu wanashindako kama pasa kichwa iko sawa, iko mzuri.
Ehe. Iko sawa. Ehe.
Nega na mona gogo niko ngohero Mungu.
Oe moko nĩ mũkuoherwo.
Ni kweli unaangalia situation na usicheze na hii roho.
Ehe.
Nataka leo uambie Mungu aiondoe, aiondoe kwako leo, si mchezo.
Mungu ayotoe. Ayotoe. Nĩguo.
We angalia
Ehe.
huyu nabii anaongea na saa hiyo mwenye nabii nĩ tũirio twa andũ turara nĩ mai ma andũ turara na nĩ arona laini ya rĩtwa harĩa kũgũra mai ma andũ tu.
Ehe. Ehe. Ararĩa. Ui.
Tena jana alisikia kesi ya mama anakula mtoto wa mama mwingine, huyu naye amekuja.
Ehe. Oyeye.
Haya, si kitu ya mchezo, mwambie kindu gĩithako, mwambie si kitu ya mchezo, ni kitu utadiru naye wewe mpaka ikuondokee.
Sio jambo la mchezo. Ni kitu tabia mpaka ikuondokee.
The situation na ahadi ya Mungu hazipelekanangi, na usingoje zipelekane.
Ehe. Nĩguo. Hali na roho.
Yeye anaona Karinge watu wananunua mavi ya jiwa, naye huyu amekuja na story nyingine.
Ehe. Ehe.
Hata nafikiri story ya jaba ilianza siku hiyo. Hii story ya jaba Ngai nĩ mwega.
Stori ya jaba, stori ya jaba.
Tu vile situation iko na ile maneno inanenwa haikiani.
Nĩguo. Ehe.
Mavi hata sasa ndio amechemsha mavi ndio anakula.
Ehe.
Wewe na unamwambia kesho, kesho mnakula unga safi.
Kesho. Nĩguo.
Kama ni wewe ungeamini. Otogo target nĩguo teteka.
Atetĩkĩrie akida.
Unaahidiwa ndoa. Unajikuta miaka sasa imefika 40 something.
47.
Na scientifically 45 huwezi pata mtoto.
Uweze pata mtoto.
Rĩu we rĩu wĩ wa Jesu rĩu. Sasa wewe unakanga wewe ni wa ye?
Wewe ni wa Yesu.
Ni wa Jesu.
Nĩguo.
Weterere mwathani oke
Mũinũke.
Naye Mungu, aya, ni kweli.
Nĩguo.
Naye Mungu ndio huyu.
Ehe.
Dada utakuja kupokea ndoa.
Ehe.
Kisha nikakuwa pastor hai.
Ai, ndĩna ciana inyanya.
Ha.
Eh.
Ona angĩ matirikaga ndĩkie kwaria haha.
Ehe.
Pastor sijasikia vizuri. Na nĩigua si ati hajasikia.
Eh. Kusisitiza.
Namwambia sawa.
Ehe.
Mungu ameniambia utaole.
Utaoleka.
Hata anajira kabodeki. Hii shosho wakina shosho.
Ehe. Ehe.
Mpaka naambiliwa kwao, unaona ukienda Murang'a urudi hivi.
Wathiĩ Murang'a
Kwao kulikuwa huko hakuolewa.
kwa ndahiki.
Tukuje wetu ule amezaa baba hajaolewa.
Ehe. Ndahiki.
Ule amezaa mama hajaolewa.
Ũrĩa ũhikĩte ndahikĩte.
Mimi naye nimeingia.
Na niĩ ndaingĩra.
The situation haingiani na ahadi.
Hali hali na roho.
Lakini Mungu anataka watu waamini neno la Jehova.
Yes, Jesus. Oh God.
Hiyo ndio tu Mungu anataka.
Yes.
God only If you only to believe him, you trust in him.
Ndio. Ndio.
Amesema wakaamini na kuzingatia, nao wakamfurahisha Mungu kwa kuzingatia imani yao bila kuangalia vile kuko.
Aha. Aha. Kufuatilia. Kufuatilia. Niguo.
Kile umeahidiwa na Mungu sio mwanadamu amekunenea, lazima kitatimia.
Aha. Ndio. Lazima.
Jehova atatumia ile njia na Oh, haleluya!
As long as ni Jehova. Amen.
Jehova, hakuna mtu angefikiria Mungu atatumia wakoma, maana tayari walikuwa wametupwa nje ya mji.
Ndio. Niguo. Ndio.
Hao hao ndio natumia mji wa Samaria upone, watu wakule washibe na waendelee kukula, maana hakuna mahali imeandikwa walipokula chakula ikaisha, waliendelea kukula na mambo ya jana kiangazi ikaisha.
Aha. Ndio. Ndio. Yes. Aha. Walienda. Niguo.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Kuanzia leo salimia mwenzako, mwambie usiangalie situation yako,
Ndio. Kwanza. Kuma ũmũthĩ
sikia neno la Jehova na utii neno la Jehova, na Mungu lazima akamilishe, lazima atende alichoahidi.
usiangalie hali, wote kiugo kĩa Ngai na Ngai no kinya hingi, no kinya hingi.
Haleluya!
Amen.
Unaahidiwa dada ama brother, unakuja kubarikiwa na gari, karoho kana kunyanyuaga pa kanakurudisha kwenu.
Okay. Nĩũgoka kwamũkĩra Ngai karoho gagakunyita gagũcokia kwenu.
Hata baiskeli ilikuwa ya baba ya kikapu iliibiwa, baiskeli ya kikapu ya kuuza mikate iliibiwa.
Baithikiri nĩ yaiyirwo yarĩ. Ehe. Ehe.
Haleluya!
Amen.
Tena unakuja saa hii unaahidiwa gari, nyumba ni kufungwa inafungwa.
Ndio. Aya.
Situation tena usumulie nete situation ndio inakusumbuaga.
Aha. Hali, hali, hali.
Mhubirie kidogo, mwambie situation yako ndio inakusumbuaga, mwambie wachana na situation.
Hali ndio inakusumbua. Hali ndio inakusumbua. Hali yako wachana nayo.
Saa hii unaahidiwa ya kwamba unapata gari, hata bibi alienda.
Ndio. Ndio. Mũtumia nĩ athire.
Saa hii unaahidiwa hata umetoka Kamoshee miguu mpaka kanisa na unaahidiwa gari.
Thaa icio. Aha. Aha.
Sasa sisi ndio tumejifungia baraka.
Aha.
Ambie mwenzako asio kurogwa, ni wewe umejiroga.
Tikoragwo niwe umejiroga.
Oh, ndio mwenyewe ni wewe rogire.
Wewe niwe wĩrogire.
Mwambie wewe ndio umejiroga na kukosa kuamini Mungu.
Wewe ndiye umejiroga. Ya kukosa kumwamini Mungu.
Uchawi ni nini kwa Mungu?
Hakuna, hakuna.
Uchawi ni nini kwa Mungu hiyo?
Eh.
Haleluya.
Eh.
Ni nini Mungu hawezi fanya?
Aha.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa watu kama sisi,
Ndio. Aha.
mimi uzuri wangu niliishi na imani hata kama sikuwa nimeokoka.
Aha. Niguo.
Niliishi na imani.
Amen.
Siku moja nikaambiwa, brother, utakuja kutoka kwa minyororo ya pombe na utakuja kuhubiri.
Aha. Ndio. Aha.
Ungeuliza bibi yangu kwamba nitatoka kwa pombe na nianze kuhubiri, hata yangekuwa hivyo hivyo.
Aha. Niguo.
Kuga haha bishop ona haria twiragwo
Hai. Ana harĩa arĩ roho.
kama hapa ni roho hii, ni kama roho ya maveveni hii hapana.
Niguo. Eh.
Lakini because of faith na kusimama imara na neno lilinenwa, hata pombe sijui ilienda wapi.
Niguo. Ndio. Oh, ndio.
Na saa hii kilichonenwa, utakuja utumikia Mungu, ninatumikia Mungu.
Ndio. Sahi, sahi.
Ninatangaza siku ya leo, shika ahadi ya Jehova, naye ako na mbinu za kutimiza.
Ndio. Yes. Ndio.
Wĩra ũcio ti waku, kazi ya kutimiza ahadi si yako.
Ti watu. Yes, Jesus.
Kazi yako ni kuamini, just believing, believing only and trusting only.
Nĩgwĩtĩkia. Oko. Oho.
Hii ingine wachia Mungu.
Ehe.
Mungu ndiye anajua vile atacheza karata yako mpaka ujikute na gari.
Ũrĩa gũthaka. Nĩguo.
Kama uliahidiwa ng'ambo, wengi mnaahidiwa ng'ambo, unarudi karoho kana kuchukua hapa,
Nĩguo. Ehe. Ehe.
hata huko pita standard 3 na ng'ambo.
Ehe.
Kwanza shetani, sema shetani ashindwe, anakuhubiria bio bio pa, unaahidiwa dada, utakuja kwenda ng'ambo.
Shetani ahote. Ehe. Ehe.
Shetani ndio huyo pa, anaanza kuhubiria lilikana standard 4 na ulianguka mtihani, haukupita na ulianguka, inakuja.
Ehe. E, E. E minor. Ehe.
Kumbuka hata hauongelesha kwenu, wewe ndio utaenda ng'ambo. Kumbuka hata uweze shikanisha majina mbili ya kizungu, wewe ndio unaenda ng'ambo. Mpaka yenyewe unaangalia situation, unaona hapa hata ukikuja kuinua mikono ndio muonaga Pastor George haririe gukuhoera ametayaria kukuombea vizuri, mikono nainua hivi wirekanĩtie kwanza Ngai ndendaga andũ a kwĩrekania.
Atiri. Ehe. Ehe.
Pastor anajaribu kuambia inua mikono vizuri.
Ehe.
Juu sasa Shindwa.
Hamini, ako na mashaka.
Mtu wa study 4 na kizungu na wazungu na nini, yani haingii. Haleluya, haingii. Lakini Mungu anapitianga hapo.
Ndio.
Hapo unaona hakuna njia, anatengeneza njia.
Yes.
Oh, haleluya.
Ndio.
Hapo unaona kumekataa, anatengeneza njia.
Moto.
Hapo unaona giza, anatengeneza njia.
Hau, hau, hau.
Hapo unaona kueleweki.
Hau, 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 hau.
Haleluya.
Hey,
Ambia mwenzako achana na switch.
Wachana na hali.
Shika neno la Jehova.
Shika neno la Bwana.
Shikilia imani yako.
Nyitĩrĩra wĩtĩkio.
Kile Mungu alinena lazima kitimie.
Ĩrĩkĩte no kinya ũhinge.
Unaahidiwa utapona kansa.
Ũkĩrwo nĩ kansa.
Baba, unarudishwa na shetani nyuma.
Yes.
Baba yako alikufa na kansa.
Ndio.
Mama yako kansa.
Yes.
Kuna brother yako na kansa.
Ndio.
Na wewe imekushika.
Ai, ai, ai. Ukono.
Na Mungu naye anasema utapona kansa.
Aha. Nĩguo.
Wengine hapa tungepona kitambo, tungebarikiwa kitambo, tungeendesha magari kitambo, lakini shida yetu ni roho ya doubt.
Aha. Nĩguo. Aha. Yes.
Sema hii roho ya doubt niachilie.
Hii roho ya shaka.
Sema hii roho ya doubt niachilie.
Hii roho ya mashaka.
Unaambiwa utafuga.
Ndio.
Ona mlifuga mifugo ilikufa.
Ndio.
Ya guka ilikufa.
Aha.
Ya baba ikakufa.
Aha.
Yako imekufa.
Ndio.
Nginya ya andũ akinyire ũkiuga ndikwenda wĩra wakwa ma. Haleluya. Na Mungu anasema utakuja kufuga.
Nĩguo.
Ambia mwenzako situation ndio inakuharibu.
Hali ndio inakuharibu.
Situation ndio inakuharibu.
Situation.
And I'm telling you today, usipopambana na hiyo hali ya kuangalia situation, unapinga sauti ya Mungu, utaishi hapa kuombewa.
Aha. Ũngĩkorwo Aha. Ehe. Ũgũtũra.
Utaishi kuombewa.
Kuombewa. Eh.
Lakini wale watatii sauti ya Jehova na wale wa imani na neno, lazima maisha itabadilika.
Ndio. Ndio. Wow.
Lazima kile iliahidiwa kitatimia.
Lazima.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanatuambia Abrahamu anaambiwa vizuri, huduma ikashuka, Akaambiwa Abrahamu, nitakuja kukunawirisha na utakuwa baba ya mataifa.
Aha. Ndio. Abraham. Aha. Ndio. Aha.
Hata hakumaliza Mungu amalize, akamwambia mimi kile ninajua ni kwamba ule atanigawa ni nani wa Dameski?
Eh. Aha.
Elias wa Mungu anamwambia hapana, ule atakugawa ni mtoto wako mwenyewe, wewe utazaa.
Dameski.
Hata asikii, anaambia Mungu, wewe ulininyima watoto, na ndiye Mungu hupeana watoto. Wewe ulininyima. Mungu ana insist, anamwambia mkeo atapata mtoto wa kijana.
Aha. Aha. Kijana.
Anamwambia mke wangu ni mzee.
Aha.
Huko na tubishana hivyo hivyo ndio tunabishana na roho wa Mungu.
Mkongwe. Ehe. Na roho wa Mungu.
Bibi yako ni mkongwe, anamwambia utarithi.
Aha.
Shetani anaingia mbio, anaingia kwa bibi, kwa Sara, anamwambia mimi nafikiri ule tunaambiwa chukua ukijakazi uzae naye, na ikafanyika.
Kushawishi. Hagari.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu ya roho ya Daudi.
Aha.
Leo Mungu anataka uwe mtu wa kushikilia imani yako, kusikia kile unaambiwa na kushikilia neno la Mungu.
Ndio. Ndio. Aha.
Na mimi nakwambia bila doubt yoyote, hii mambo uliahidiwa, hakuna jambo lililogumu kwa Mungu.
Aha. Ndio. Wote.
Hata Mungu siku moja akamwambia Ezekieli, ende waambie Waisraeli, waulize ni nini lililo gumu kwako Mungu.
Nĩguo. Aha. Aha.
Yasiyowezekana kwa binadamu yanawezekana kwako.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Wangapi imani zimeamuka? Kuanzia leo ukatane na hiyo roho ya doubt, ukatane na hiyo roho.
Aha. Ya doubt.
Sema hiyo roho nimekataa.
Hii roho ya mashaka.
Sema hiyo roho ya mashaka.
Hii roho ya mashaka.
Sema hiyo roho ya doubt.
Hii roho ya doubt.
Iliachilie leo, iliachilie leo.
Iachilie. Iliachilie.
Mungu akiahidi ameahidi.
Ndio.
Akamwambia Musa, enda uambie Waisraeli, nitawatoa kwa minyororo ya Farao, nitawatoa kwa Farao na nitawapeleka nchi.
Yes. Ndio. Aha. Aha.
Lakini the situation, ukiangalia geti ni moja ya kuingilia na kutoka, kuta huwezi ona nje.
The situation. Hali. Aha. Nĩguo.
Tumekaa hapa 430 years, tena tunaambiwa tutatoka.
Aha.
Hata wao situation haingewakubalisha kutii.
Aha.
Lakini utii usitii, lazima Mungu atimize.
Wow.
Ikafika siku na akawachomoa na akapeleka nchi ya ahadi.
Powerful, powerful, powerful.
Leo ninataka nikutangazie ahadi yote imeahidiwa hapa lazima ikamilike mwaka huu.
Ndio. Yes. Lazima.
Ahadi yote imeahidiwa kwa wale wenye imani.
Ndio. Yes.
Ninasimama kwa madhabahu nikisema, it doesn't matter who you are.
Ndio. Yes.
Haijalishi nani alikuroga, haijalishi nani alikufunga, haijalishi ulizaliwa wapi, haijalishi wazazi ni wani, haijalishi wewe ni nani, lakini ahadi ya Mungu lazima itimie.
Ndio. Wote. Ndio. Yes. Ndio. Ninaipokea.
Lazima itimie.
I receive.
Lazima itimie.
I receive.
Lazima itimie.
I receive.
Lazima itimie.
Ninaipokea.
Lazima itatimia.
I receive.
Mungu hawezi jiaibisha.
Naipokea.
Ongeza sauti hapo.
Oto.
Mungu hawezi jiaibisha.
Rakeshona.
Lazima kile alisema.
Naitakeshona.
Nataka leo inue imani yako.
Ambararia wĩtĩkio.
Kwa maana Mungu anataka kukuinua.
Ngai arenda gũkwambararia.
Ili ajitukuze kwenu.
Eyambararie.
Waliodhani mtaishi na umaskini, umaskini ondoke kwako.
Arĩa maigire mathĩna ũthire.
Oh, haleluya.
Hey,
Ongeza sauti hapo. Haleluya.
hey,
Mungu anataka kukupatia gari ili kwenu gari iingie, ifungue magari.
Ngai arenda gũkweka nĩguo ĩingĩre hingũreka.
Wachana na roho ya gari.
Tigana na roho.
Mungu anataka uolewe, wewe ufungue ndoa kwenu.
Ngai arenda ũhingũre ihiko.
Kũrĩ ũndũ Ngai arenda gwĩka kwenyu ũkũgerera we.
Kwĩũtokaire kupitia wewe.
Salimia mwenzako, mwambie kuna kitu inafanyika, lakini utapitishiwa wewe.
Kwĩũtorekeka wĩkũgaya kũrĩ we.
Mungu akamwambia Musa, nataka nijitukuza kwa Waisraeli, kwa hivyo wekelea mti kwa mawe, mawe ikitoka maji, hawa watu watanitukuza, hawa watu watanijua.
Ngai akĩmwĩra ndĩrenda ndĩyambararie. Wekelea mti. Ndio. Aya tũrĩ nĩmekũmenya.
Ninaomba mwaka huu Jehova na anene jambo na afanye jambo litafanya kwenu kupone.
Mwaka ũyũ Ngai arie eke ũndũ kũhona kwanyu.
Haleluya!
Amen.
Litafanya Mungu wako atambuliwe.
Tũkũka Ngai
Oh, shangilia jina la Jehova.
Thank you, Jesus. I receive it.
Haleluya, haleluya.
Ninaipokea. I receive.
Kuna mtu ninahubiria, nasema siku ya leo, muachilie imani yako.
Ndiyo mimi huyo. Siku ya leo. Ndio.
Mungu anyanyue maisha yako, ajitukuzwe kwa familia, ajitukuzwe kwa familia.
Ngai akwambararie. Eyambararie. Eguũrie.
Leo ufunguliwe, watu wenu wajue kuna Mungu.
Ũhingũrwo. Watu wanyu mamenye kwĩ Ngai.
Leo Mungu akukomboe, watu wenu wajue Mungu anatumikiwa.
Ngai akuohore. Mamenye kwĩ Ngai.
Maisha yako ipone, mwili wako ipone, madaktari wajue kuna Jehova.
Mahone maisha. Mwili ũhone. Kwĩna Ngai matu-inĩ.
Oh, haleluya!
Thank you, Jesus.
Oh, haleluya!
Amen.
Ni wangapi wako na imani?
Lord
Leo nataka unyanyue imani.
Wambararie wĩtĩkio.
Guza mwenzako, mpatie high five.
Mwĩkĩre hinya.
Mpatie high five.
Mũhenekere.
Mpatie high five.
Mũpatie.
Mpatie high five. Mwambie wewe, pokea hali yako.
Wewe. Amũkĩra.
Ah, haleluya.
Amen.
Mwambie wacha kukaa hivyo.
Tiga gũikara ũguo.
Inua imani yako.
Ambararia wĩtĩkio.
Mwambie inua imani yako.
Amũkĩra.
Tiga gũikaraga oro ũguo.
Tiga gũikara.
Ndũmwĩre tiga gũikaraga ũguo.
Wacha kukaa tena.
Oro ũguo.
Wacha kukaa tena.
Ndũmwĩre tiga gũikara ũguo.
Wacha kukaa hivi.
Mwambie leo Mungu anataka watu wenye imani.
Mungu anataka. Jesus.
Ambia mwenzako, guza mwenzako.
Yes.
Mwambie ungepona kitambo wewe.
Ndio.
Mwambie Yesu aingie ndani. Mwambie ungeolewa kitambo wewe. Ungeinuliwa kitambo. Lakini umeishi kudoubt Jehova. Mwende ũmũthĩ ũgarũrũke. Ndũmwĩre. Mwambie na ubadilike. Ũngĩahikire
Receive now.
Eh, haleluya.
Ũgarũrũke. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Thank you, Jesus.
Thondeka maruti tena. Wangapi wako na imani?
Vizuri.
Tusiishi hapa na magonjwa na watu wanapona hapa.
Ndio.
Tusiishi kutembea miguu na watu wanabarikiwa na gari hapa.
JESUS Winner 2020, 2021 hakuna mtu alikuwa na gari hata mmoja, wote walikuwa miguu.
Nĩguo. Aha. Ehe. Ona ũmwe. Nĩguo.
Gakonoko kainagia matu harĩa. Saa hii ni ngapi?
Nĩ itaku.
Karibu 10 na.
Ehe.
Haleluya.
Amen.
Mbona ukae mahali watu wanabarikiwa na ubarikiwi?
Oh.
Ukae mahali watu wanapona na huponi.
Sema nimekataa.
Wewe ndio uko na shida, sio Mungu.
Ndio.
Sio mimi niko na shida, ni wewe.
Nimekataa.
Ndio nimesema ukira wĩribaribe.
Ndio.
Regana na maroma ma Daudi.
Katana nayo.
Katana na shetani wa Daudi.
Ndio.
Katana na shetani anapinga sauti ya Jehova.
Ndio.
Mkemea ondoke ndani ya maisha yako.
Ndio.
Mulaani ondoke ndani ya maisha yako.
Ndio.
Mungu amesema mwaka huu ni mwaka wako wa kibali.
Ndio.
Lakini tumekaa tu.
Aja.
Tondu twerirwo kibali miaka ĩgĩthira, tũgĩcokererwo, tũkĩgĩa ciana igĩcokererwo kibali. Sasa shida kibali itaingilia wapi?
Ehe.
Wale wataamini ni mwaka wa kibali, lazima wakulie kibali ya Jehova.
Ndio. Lazima.
Lazima tukulie kibali ya Jehova.
Ndio.
Kile Mungu anahitaji kwake is only faith.
Ndio.
Salimia mwenzako, mwambie wacha vituko mingi, wacha sarakasi mingi.
Wachana na vituko vingi. Wachana nayo.
All what you need is faith and total faith.
Kile unahitaji ni imani. Ni totally full.
Mwambie full stop.
Full stop.
Hakuna ũtĩ ũndũ ũngĩ Ngai areka.
Wikire full stop.
Unajua nilikuja kugundua huduma hii ya one on one inanileteaga mambo mengi, inanijulishaga mambo.
Kiko. Ehe. Nĩguo. Ehe.
Tuketi kidogo.
Ehe.
Unakuta wengi imani zilienda juu ya sarakasi ndio umefanyiwa.
Ehe. Nĩguo. Wĩtĩkio nĩ wathire.
Sarakasi wachana naye.
Aha.
Ambia wenzako sarakasi wachana naye.
Iũndũ icio tigana nacio.
Kuna dada hapa aliniambia siku moja alipewa maombi ile inaombaga Ithe witũ ũrĩ igũrũ.
Ehe. Ehe. Ehe.
Umejua baba yetu wa mbinguni, akaambiwa kila siku awe akiomba mara 20.
Eh. Wa mbinguni. Akĩrwo mũthenya ahoyage maita 20.
Sasa alikuwa anaingia vidole ile witũ ũrĩ igũrũ, papa papa papa, anaingia namba 2, papa papa papa, namba 3.
Akaingĩra. Ehe.
Akienda ya nne simu inapigwa.
Ehe. Ehe.
Oya akariganĩrwo nyuma rĩa kana rĩa gatano akambia.
Akambĩrĩria.
One. Alikuwa na hesabu, anaingia vidole za miguu, anamaliza, anaingia kila siku.
Anaanza. Acio.
Kimona ndio wĩra wa ũgũrũki mũingĩ we.
Ehe.
Nifanye uso kazi na upu.
Sautusi.
Hili ombi kwanza niwaambie leo. Hii ombi ya Baba yetu aliye mbinguni, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, it's a guide.
Ehe. Ehe.
Ni guide.
Ehe.
Ni ombi la kukuguide.
Elekezo. Kukuelekeza.
Wanafunzi wa Yesu, mmoja alikuwa anaitwa Philip, akamwambia Yesu, tufundishe kuomba kama vile Yohana alifundisha wanafunzi wake.
Ehe. Ehe. Ndio.
Akiwa basi mnapoomba, endeni na hii mpangilio.
Ehe. Ehe.
Mwanzie Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuke. Yaani waambie oshe Ngai, kisha waambie tusamehe dhambi zetu.
Ehe. Nĩguo. Nĩguo.
Hiyo sio ombi ya kuombaga, hiyo ni mpangilio wa vile unafaa kuomba.
Ehe. Mfano.
Kuomba ni upige maombi wanao. Pepo ikuachilie, jini ikufe.
Ndio. Ayaya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wachana na sarakasi ulifanyiwa.
Jini kufa.
Salimia mwenzako mwambie wachana na hiyo maombi ya 100 ya kila siku.
Wachana, wachana.
Mahoya 100 mũthenya ũmwe.
Oh.
Wachana na hiyo sarakasi.
Wachana na hiyo.
Hapa kuna Jehova.
Ndio.
Mungu anaongea na kutenda.
Ayaya. Ndio.
Hapa hatuna sarakasi.
Ndio.
Hapa ni upokee kile umeahidiwa na unanyakua unaenda.
Yes. Ninapokea.
Hakuna sarakasi hapa.
Gũtirĩ madoido.
Wengine unawekewa mikono hivi teko.
Eka ũguo brother. Ũrĩa ũguo.
Here.
Cha. Ati.
Nyota ilienda. Inywe mwana huko ugonjwa. Wangapi wamefanyiwa hiyo sarakasi?
Hiyo ni kali, hiyo ni kali.
Riu naigua hia.
Hiyo ni kali.
Ukona na nĩ nyota nĩ yathire.
Manĩguo.
Unaona hapa nyota kweli ilienda.
Nyota ni.
Sarakasi. Salimia mwenzako mwambie wachana na sarakasi ulifanyiwa.
Tigana na vituko.
Maana ndio inafanya ukufe moyo na ifanye usikie sauti ya Jehova.
Gũcindana vituko. Ndio.
Mwambie wachana na sarakasi.
Tigana nacio.
Wachana na vile kwenye kuko.
Tigana na kwaria Wachana.
Wachana na vile uko. Wachana na vile hujakula.
Ndio.
Wachana na vile nyumba hujalipa.
Ai, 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 ai.
Hii neno la Jehova.
Yes, Jesus.
Na ukitii neno la Jehova lazima litafanya kazi.
Ndio. No kinya.
Neno la Jehova likiachiliwa linafuatwa na Roho wa Mungu, analitia nguvu mpaka linatimia.
Kiugo kĩa rĩgatũma rĩgekĩrwo hinya kinya gĩkahinga.
Iwe ni uponyaji unapona, iwe ni ng'ambo unaenda.
Okorwo okorwo
Maana Roho wa Mungu hawezi pingwa.
rĩtwa rĩa roho rĩu
Pingwa.
Ndangĩhinga.
Wakati Mungu ameongea, Roho wa Mungu anafuata sauti.
Ngai No kinya arũmĩrĩre.
Ana make sure lazima ikamilike.
No kinya
Yeye hawezi rudia Jehova kama hajakamilisha kile ameambiwa.
Ndangĩcoka. Atacokete ũrĩa oigĩte.
Lakini akitumwa anakuta mtu imani ilienda, anakuta mtu alifanyiwa sarakasi mpaka alikufa moyo.
Atũmwo. Ndio. Ndio.
Hata kuja kwa kanisa unakuja ndio ukuje ujaze kiti kuma mothe gutire kuiyũria iti rĩngĩ, watu waanze kubarikiwa, watu waanze kuinuliwa.
Aha. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Rudia, rudia. Cokera.
Ĩno ũcemanio nĩtĩgĩte ndũraihũria rĩngĩ.
We.
Mwaka nenda mwaka rudi, uko hapo.
Ehe.
Haleluya.
Amen.
Mungu leo anabadilisha maisha.
Ndio.
Wangapi wako na imani?
Wote.
Mimi nina imani.
Ayayayay. Ndio.
Hebu niwaambie, siku moja nidirikana, mimi nakumbukaga huduma zangu zote za 206.
Aha. Aha.
Siku moja nikaambiwa, nilikuwa hapa mbele na chini imeraruka na hakukuwa ingine.
Aha. Aha. Aha.
Hata nilikaa juu, sijui ni pepo gani ilishika hasa, lakini si pepo, na vile ni Mungu. Mimi nimejificha huko nyuma juu unajua vile turusa hii na spoti zimepiga na huku chini.
Aha. Iko. Aha.
Sasa kukuja ananiambia kuja nipatie kiti hapa be.
Baba.
Nikafikiria ananitoa hapa nileta wapi? Nilijikuta huwa mpaka hapa. Sasa tumepishana na bishop hivi.
Aha.
Na trouser imepiga miguu. Ilikuwa inabidi najiwekanisha miguu hivi, ingine nawekelea. Hata watu wakipiga magoti mimi nafanya hivi. Makofi mimi sipigi. Juu soi mkono hapa.
Nacio. Aha.
Sasa waone hai.
Haibu.
Saa hiyo, ambia mwenzako saa hii.
Thaa icio.
Nikaambiwa
Aha.
siku moja utaguza mamilioni na siku moja unaona hivyo unakunywanga chai Nairobi ya chini.
Aha. Aha.
Ambia mwenzako Nairobi ni mbili.
Aha. Nairobi nĩ igĩrĩ.
Okorwo ndũĩ Nairobi kuna ya chini na ya juu.
Nyairobi. Rũgongo.
Akaniambia unaona hivyo unaendaga kukutana na wale unakutana na wao Nairobi ya chini.
Ehe.
Siku inakuja utakuwa unakutana na wao Nairobi ya juu.
Ehe. Nairobi ya rũgongo.
Na hutakuwa unaangalia menu, unaitisha tu unataka bila nega na hapa maroraga menu.
Ehe. Ehe.
Ukiingia kwa hoteli first thing, dada please menu.
Eh.
Unapewa menu unaienda pole pole, oka excuse ngoja kidogo.
Saina idanda. Ehe.
Chai, okora chai 150.
Ehe.
Karibu guku niko njukire. Wengine tunatumianga, unachukua katuthi wiko namwambia akina nani wamekuja hapa? Bado nakuja wakikuja na katuthi piki.
Ehe.
Uko imagine na gutiri kindu weka atia.
Na wara.
Nikaambiwa siku moja utakutana na watu Nairobi.
Nairobi ya rũgongo.
Hii ya chini iko na mashida mingi sana. Chai pale ni 20 bob.
Ehe.
Lakini unaweza kunywa kama umesimama.
Ũrũgamĩte.
Vijiko sijui zilienda wapi, unakula na mikono.
Eh.
Juu mmejaa huko.
Ehe.
Leo Mungu abadilishe hiyo maisha.
Yes, I receive.
Maisha ya chini Mungu abadilishe.
I receive.
Mimi natamka kama Nabii Elisha alisema kesho wakati kama huu.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Unga safi itatoka shekeli 2.
Ndio. Ndio.
Naongea kama Nabii Elisha ya kwamba wewe uko Jesus Winner, Mungu akuondoe kwa maisha ya chini, akunyanyue kwa level ingine.
Yes. Ndio. Ndio. Haleluya.
Haleluya.
Ninapokea.
Naongea kama Nabii Elisha, wale wagonjwa wasitumie madawa tena, miili yao ipone kwa imani.
I receive. Ndio. Yes.
Naongea kama Nabii Elisha, mwaka kabla ishe, kaka kabla ishe, uendeshe gari lako.
Ndio. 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 Ninaendesha.
Haleluya.
Ninapokea.
Naongea kama Nabii Elisha, wajaolewa waolewe mwaka huu.
I receive. Ndio.
Haleluya.
Pokea.
Haleluya.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ahadi ambayo uliahidiwa, kama uliahidiwa ndivyo utakuja kushika mamilioni ya pesa, utakuja kuwa financially stable.
Ndio. Ndio.
Si mimi niliongea, mimi niliongea sauti ya Jehova, na nilipoiachilia Roho wa Mungu akaifuatilia.
Ndio. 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 Ndio.
Iko hapa hanging, maana haijakuta mtu ako na imani, lakini natangaza leo, leo baraka imehanga, leo ikufikie kwa imani.
Ndio. Ndio. Ndio hiyo. Naipokea.
Ahadi yote umeahidiwa, aidha uende ng'ambo, aidha uolewe, aidha uinuliwe, receive,
I receive. Ninaipokea. Ndio. Ndio. Napokea.
receive, receive.
I receive.
Jina la Yesu.
I receive it.
Wenye imani tushangilie jina la Bwana.
Thank you, Jesus. Oh God.
Haleluya.
Oh God.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama nasikia vile ninasikia. Mimi natangaza kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kila ahadi tuliahidiwa, haijalishi inachukua muda gani, haijalishi imekaa miaka ngapi, lakini siku ya leo, siku ya leo, nimehubiri kitabu cha manabii.
Ndio. Ndio. Haijalishi. Leo, leo. Leo. Ndio.
Wacha roho ambaye alifuata siku hizo za zamani afuate maisha yako leo.
Ndio. Ndio. Yes, Jesus.
Hata angalia situation yako, hata angalia au kusoma, hata angalia kulienda aje.
Ndio. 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 Oh God.
Sorry, haleluya.
Amen.
Hata angalia vile ulifanyiwa, hata angalia ulirogwa, hata angalia ulifungwa na manabii, hata angalia vile kulifanyika.
Ndio. Hataangalia. Ndio. Hataangalia.
Yeye anataka imani peke yake.
Ndio.
Yeye anataka imani peke yake ndio aweze kutimiza.
Ndio. Ndio.
Natangaza siku ya leo, ahadi yote umeahidiwa, Mungu aanze kutembea.
Leo, leo. Ahadi. Ninaipokea.
Malaika wale walizuiliwa waanze kutembea, waanze kutembea, wakitimiza ahadi zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Watembee. Wakitimiza. Kwa jina la Yesu. Ninawapokea. Ninapokea.
Haleluya, haleluya.
I receive. Amen.
Usijiletee kifo tena.
Ndio.
Hubirie mwenzako, mwambie umejiletea kifo, na sio lazima ukufe uzikwe.
Umejiletea kifo. Ndio.
Hii maisha wewe ndio ulijiletea.
Wewe ulijiletea.
Hii maisha unakaa ni kama ilikufa, wewe ndio umejiletea.
Ndio. Ndio.
Wale tumeshika imani na kufuata neno la Mungu na imani, Kile tulinenewa kilitimia.
Yes. Ndio. Yes.
Kwa hivyo hata wewe leo, wacha imani inuke ndani yako.
Ndio. Yes.
Neema ya imani inuke ndani yako.
Ndio.
Simama na miguu yako, hata usihubiri tena.
Ndio.
Inuka, anza kuambia Mungu siku ya leo, nimekatana na hii roho ambaye imeishi kunifunga.
Oh God. Oh God. Oh God.
Inua mikono yako, anza kulilia Mungu.
Ndio Bwana.
Chukua ile neno kwa imani kubwa.
Yes, Jesus.
Oya rĩtwa rĩrĩ kiugo gĩkĩ na wĩtĩkio mũnene, na usikubali roho kudanganya ya kwamba vile ulizaliwa utaishi hivyo.
Ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Ah, omba, inua sauti, ambia Mungu, nimekataa hii roho ya kuniongelesha kila wakati, roho ya kuniambia siwezi fanikiwa.
Ndio Bwana. Nimekataa Kuniongelesha. Ndio.
Ambia shetani, utaniweza tena.
Ndio.
Shetani, uchukue virago zako uondoke maishani mwangu. Omba, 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 mwambie Baba, nimekataa hii maisha. Mwambie nimejua siku ya leo, kumbe mimi ndio nimejifungia baraka, kumbe mimi ndio nimejifungia baraka. Wengine ni kama hatusikia kile Roho wa Mungu ananena. Kwa nini ubaki hivyo na Mungu alinena? Kwa nini ubaki bila ndoa na Mungu alinena? Omba, si Mungu mwambie leo, hii roho ya kufanya nikipinge Roho wa Mungu, hii roho ya kufanya nipinge sauti yako, mwambie leo ishomeke na moto, leo ishomeke na moto, leo ishomeke na moto, na ikaanguke chini leo katika jina la Yesu. Ĩra Ngai ririkania Ngai ahadi yake, kumbusha Mungu ahadi yake sasa, mwambie nina imani yangu imeinuka, nimegundua ni mimi nimezuilia baraka, nimegundua ni mimi nimezuilia nipone, nimegundua ni mimi nimezuilia nisiinuliwe. Omba ukijiuliza maswali, ikiwa mtu alikuja na kansa akapona, kwa nini wewe upone? Ikiwa mtu alikuja bila gari anaendesha gari sasa, na sio mimi nilimnunulia, mbona wewe usiendeshe gari lako? Ikiwa watu mnajua wameenda ng'ambo ukiona, kwa nini wewe usiende ng'ambo? Omba Mungu, mwambie nimekataa roho ya doubt, roho ya kupinga, roho ya kuhubiriwa na shetani inafanya nikose imani, inafanya nikufe moyo. Chukua dakika mbili ingine, omba. Oh, thank you Jesus. Uliahidiwa utapokea shamba. Wewe shetani anakuambia kwenu mmejenga kahivi, mmejenga 100 by 50, unashindwa shamba itatoka wapi? Hii sauti ya Jehova leo, hata kuomba kumbusha Mungu, mwambie ahadi yake, mwambie I am ready Lord, I am ready Lord, I am ready Lord, I am ready Lord.
Oh God. Yes, I am ready.
Mwambie niko tayari.
I am ready.
I am ready Lord.
Niko tayari.
Njiani baraka yangu ukaizuilia, baraka yangu ukarudi naye. Ongea na Mungu wako, mkumbushe ahadi yake. Mimi nina imani wale wataomba na imani. Ibadilishe imani. Omba kabisa, kumbusha Mungu ahadi yake, kumbusha Mungu ahadi yake. Na kama hauombi na imani, afadhali ukae chini. Kama imani yako bado haijabadilika, afadhali ukae chini. Nataka watu wenye imani walilie Jehova siku ya leo, walilie Mungu, wamwambie kuna mambo uliniahidi, lakini imani yangu ilikuwa chini, lakini nilikuwa mtu sina imani, nilikuwa mtu amekufa moyo. Ninapotazama kwetu vile kulivyo, ninapotazama situation yangu, ninapotazama biashara kubwa iliisha, na wewe unaniahidi nitainuliwa kibiashara, nikakosa kuelewana na Roho wa Mungu. Lakini siku ya leo Bwana, mwambie nimesikia neno lako, mwambie nimesikia neno lako, mwambie nimepokea neno lako. Oroboboshika. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Fungua kinywa chako, lilia Mungu, lilia Mungu, lilia Mungu, mkumbushe ahadi, mwambie Bwana nikumbuke. Kumbusha Mungu ahadi yake. Ya migoko. Kumbusha Mungu ahadi yake. Mkumbushe, ririkania Ngai, kumbusha Mungu ahadi yake. Mapendo hoe andũ mahonete kaza ũrĩ o haha. Ririkania Ngai. Pokea kibali ya uimbaji, watu wanaimba ukiwa hapa. Uinuliwe kibiashara, andũ mararathimwo ũrĩ o gũkũ. Baba, Baba, uinuliwe kimaisha. Baba, shikilia basi, mko wapi?